Mimi ni mkaaji wa hapa Mechumeru. Hivi vile mnaona hatuna amani sisi kama wamama. Unapata wamama wanazaa hapa hawapiti. Haya, wanabodaboda wakifika hapa utapata hawaendeshi pikipiki, wanaanguka kwa maji. Haya, shughuli za hapa zimesimama, wanabiashara hawafanyi biashara yao vizuri. Ukiangalia sehemu ya huku kuna boma za watu, maji hivi vile inaenda hivi, malaria imekuwa mingi sana. Sasa tunaomba tu wahusika, hatuna ubaya na haya mnaona, hatuna shida na hatuna ubaya, mtushughulikie tu ili tukaweze kupata amani, vile tulijitokeza asubuhi na mapema tukawapitisha kura, nasi pia tunataka haki yetu.
Barabara ya kutoka Mutomolo Mechumeru, kutoka Mechumeru inafika Kimugui, na hiyo barabara inaenda mpaka Mwibale. Hayo malalamisho yenye wamesema ni ukweli, kwa sababu hao ni walipa ushuru. Na sasa wananchi vile wanalalamika, itabidi niende kwa register ya KeRRA niangalie vizuri kama hii barabara iko kwa kaunti ama iko kwa KeRRA. Swali langu kubwa na nataka wananchi wajue, kwa nini barabara KeRRA imelima kuanzia Mwibale inafika Kimugui, ikifika Kimugui inakwamia hapo. Sasa kuanzia Kimugui mpaka Mechumeru Mutomolo, sasa inabadilika kuwa barabara ya MCA ama ya kaunti. Wananchi pia nyinyi mjiulize vizuri. Hiyo barabara mimi nimekuwa MCA kuanzia 2017. Mimi sijawahi lima hiyo barabara. Kuna barabara zenye mimi nilikuwa nalima. Lakini kwa sababu mmelalamika, msiendelee kulima hiyo barabara mkiharibu, kwa sababu kama program itakuwa ya kulima hiyo barabara lazima tuweke pesa. Kama mimi MCA lazima niweke pesa kwa budget, ama kama itakuwa ya mbunge, mbunge pia lazima aweke hiyo pesa kwa budget ndio walime. Sasa msiharibu barabara mkifikiria ya kwamba wanaweza kuilima saa hizi. Maneno ya serikali inaenda pole pole, inaenda pole pole, na mwisho hiyo barabara wataitengeneza. Sasa msiharibu hiyo barabara. Mimi nimewaomba kama MCA wenu msikuwe na haraka, tutafika mahali mimi nitakaa na mbunge. Mbunge ni rafiki yangu sana, nitakaa na yeye. Na hii vita yenye huenda watu wanasema iko ya mbunge na MCA, mimi sioni kama iko. Sisi ni viongozi wenu, nyinyi mlitupigia sisi kura, tutakaa chini tujadiliane. Kama yeye ana pesa, tuone vile tutatengeneza hiyo barabara. Kama hana pesa, nione vile county tunaweza tumia pesa ya nani ya RMLF hiyo levy ama ya mipangilio nyingine na tutengeneze barabara. Sasa nyinyi mkuwe watulivu. Pesa iko, lakini yote hatuwezi kuweka kwa barabara. Tunaweka pesa polepole pole kwa miradi ingine, lakini hiyo barabara pia tutaitengeneza. Lakini barabara yenye mimi nimeweka kwa program kulima hii mwaka ya 2024 2025, hiyo barabara kutoka kwa nini kwa dispensary iende mpaka Mtoto Eskalami, na ingine ya kutoka kwa nini kwa Mufule Youth Polytechnic iende mpaka huko Mufule Primary iruti mpaka Nabutola, na mipangilio yingine iko ya kuchenga pia matarasa hapo Mufule Youth Polytechnic tunachenga workshop na Mechumeru pia tunachenga ECDE na choo. Sasa hiyo pesa yote iko kwa mipangilio na mkuwe watulivu.